Inyanga indi indayi yu mulwakhabili, tarehe nili 7 mweli kwa khabili mwaka 2023, khubarera amakeni khurula khung'ari wayanza ya Western Nyota TV, lira lianje nilili Elkana Khainga. Mukali wa busalama bwa mukari, Mwami Kithure Kindiki, aboli busalama bubere bulayi mushibala sha Kenya khulondokhana nende buchungusi bwakholi khutsinyanga 100 tsikhale muobisi. Aboli aka lwabere munzu ingali ya Harambee House mulwanyi luhome lwa Nairobi. Lekha khunyole manyishi khulwa ripoti yeru John Ojanji abere mumeneo kenako.
The security challenges facing our homeland. To secure every part of Kenya, the government stakeholders to develop locally generated but nationally implemented security priorities and solutions. To generate adequate political goodwill at the local level, I decided to consult and hear from members of the National Assembly, senators and governors from all the 47 counties of the Republic of Kenya. So far, I have completed physical consultative meetings here at Harambee House with members of the National Assembly, senators and governors from 25 counties, namely Tana River, Lamu, Taita Taveta, Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kitui, Machakos, Makueni, Kirinyaga, Turkana, West Pokot, Samburu, Elgeyo Marakwet, Baringo, Laikipia, Kajiado, Vihiga, Kisumu, Kisii, and Nyamira. I will be meeting the leaders of the remaining 22 counties physically within the next 30 days. I am convinced beyond peradventure that the realization of our collective dream of a crime-free Kenya is the bedrock upon which our economic transformation agenda will rise. In relation to confronting crime, we have stepped up the fight against the threat of terror. We have disrupted many terror plots at source, neutralized and or arrested dozens of suspected terrorists, and destroyed a huge cache of weapons and explosives that could have badly harmed our people if these criminals were not intercepted. The current crackdown on Al-Shabaab terror cells in Somalia, which is spearheaded by the local community there, with the support of the federal government of Somalia, has tremendously weakened this dangerous militant group. Our security agencies are alert to ensure that these militants do not cross into our territory, and they are determined to keep at bay this terror group now that it is at its weakest ever. We have stepped up our border patrols and upped our surveillance on the proliferation of illicit arms, narcotic drugs, and psychotropic substances. We have improved on our intelligence gathering to stay several steps ahead of the enemy. We are always aware that terrorists only need one lucky break To hurt our country and inflict us with pain. Therefore, we always ensure we strike fast and fast to neutralize them and obliterate their nefarious networks. As our hardworking country and inflict us with pain. Therefore, we always ensure we strike fast and fast to neutralize them and obliterate their nefarious networks. As our hardworking
Rais wishibala sha Kenya, Mwami William Samoei Ruto, aboli buli mundu atsa khulipa bushuru abe muti anomba mukali. Ameti khubola buli mundu atsa khuhelwa buyangu bukhulipa bushuru. Aboli aka lwa abere mulikanisa lia Deliverance lia Mark Kariuki. Lekhunyole manyishi khurula khuripoti yeru abere mulikanisa lienelo.
I am also equally happy that as a country, we have all agreed and we have built consensus that irrespective of your status, of all other considerations, whatever region you come from, whatever religion you profess, all of us, we have built a consensus that there will be no waiver of taxes for anybody. Sisi wote tumekubaliana kila mmoja wetu atalipa ushuru. Na mimi nimefurahi sana kwamba Kenya sasa sote tumeunganisha mawazo yetu na tumekubaliana, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna wa kona hii na kona ile. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na sheria, na sisi wote tutalipa ushuru kulingana na mapato yetu. Hiyo ni maneno mzuri sana, kwa sababu hatuongei ukabila, hatuongei dini, hatuongei kiwango, hatuongei nani mkubwa ama mdogo, mzee ama kijana. Sisi wote tumekubaliana, and it is the best consensus we can have as a nation, na ndiyo njia ambayo itatusaidia kuokoa taifa letu kutoka janga la madeni. Dawa ya madeni ni sisi kulipa ushuru na kusimamia maendeleo ya taifa letu tukitumia pesa zetu mpaka tufike mahali pale badala ya kukopa tutakuwa tunakopesha watu wengine. That is the trajectory we want to go. Ile kitu pia nimeambia watu wa KRA ni kwamba kila Mkenya apatiwe nafasi ya kulipa bila ya kushurutishwa, bila ya kuangaishwa. Kila mtu atapatiwa nafasi. Hata tumeambia wale government agencies, kuna wengine kampuni ama idara za serikali badala ya kulipa ushuru wamepeleka KRA kotini. Tumewaambia wachana na kotini, endeni mfanye mazungumzo na KRA, mtoe mpango na taratibu ya kulipa ushuru polepole, tuache kusumbuana kotini, kwa sababu mawakili ndio wanapata pesa na serikali inapoteza. So we are asking, and in fact there will be a circular that all government agencies cannot take KRA to court. If there is a challenge, let there be discussions between the various agencies with KRA, sort out issues out of court. We cannot using public money to go to court so that we stop paying taxes that we support public entities. We have to be united and seamless and organized. So haya ni mambo tutashirikiana pamoja na tutatembea laini hiyo pamoja, na mimi naamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa MCC. Tumefurahi sana kuwa kati yenu. Yale mambo mengine, na mimi pia nitafanya ka investment kiasi. Unajua mtu ukiwa hustler huwezi kusahau kufanya maneno. So tutapangana vile tutasaidiana pamoja na nyinyi na hawa viongozi wengine. So asante sana, Bishop Mark and your family, for welcoming us. The Deliverance leadership and family, thank you very much For partnering with us in the development of our country. You have our support. Thank you for praying for our nation. Nawapatia tu changamoto ya kwamba msichoke kutenda mema. Keep doing the good that you're doing. Keep praying for our great nation. Ile kitu pia nimeambia watu wa KRA ni kwamba kila Mkenya apatiwe nafasi ya kulipa bila ya kushurutishwa, bila ya kuhangaishwa. Kila mtu atapatiwa nafasi. Hata tumeambia wale government agencies, kuna wengine kampuni ama idara za serikali, badala ya kulipa ushuru wamepeleka KRA kotini. Tumewaambia wachana na kotini, endeni mfanye mazungumzo na KRA, mtoe mpango na taratibu ya kule ya kulipa ushuru polepole, tuache kusumbuana kotini, kwa sababu mawakili ndio wanapata pesa na serikali inapoteza. So we are asking, and in fact there will be a circular, that all government agencies cannot take KRA to court. If there is a challenge, let there be discussions between the various agencies with KRA, sort out issues out of court. We cannot using public money to go to court so that we stop paying taxes that we support public.
Mheshimiwa Salasya nali lijeshi lya Baba khurula Mumias East aboli iserikali ya Kenya Kwanza lazima bachilazimishe khukhola bindu khwikhole. Lekha khunyole manyishi khurula khuripoti yeru abere maeneo kenako.
Voko. Asanteni sana.
Asante sana. Mheshimiwa Salasya kutoka Mumias East.
Vijana oye! Mko salama? Sasa mimi leo nimekuja hapa kujiunga na hii movement ambayo Baba ameanzisha, kama sisi wana DAP tukiongozwa na Mheshimiwa Eugene. Na mimi tulianzisha hii, Baba anaangalianga pale mbele, kwa sababu hii serikali kama usipo force vitu haitafanyika. Juzi tulikuwa kule Mombasa, walikuwa wamesema hawataki kuleta pesa ya CDF. Tukasimamisha vitu ndio ikafanyika, na ikafanyika. Hata mambo ya GMO tukakuwa kule kwa committee ya agriculture tukasimamisha. Sasa sisi tutatembea na Baba, ile direction ambayo atatupatia, sisi tutatembea na hao. Na mimi nataka pia nishukuru viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Raila na viongozi wetu Kalonzo na wote kwa ile unity ambayo wametuonyesha kama sisi watoto wao, na tutafuata ule mkondo. Mtafuata hiyo mwelekeo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Irene Rene Mayaka, very, very quickly.
Jeshi la Baba, mko poa? Mimi nikisimama hapa kama kijana, niko na uchungu sana. Kwa sababu saa hii tungekuwa tumepata 6,000 kila mwezi. Si ndio? Saa hii ile pesa wanakupatia 500, hata uweze weka multibet ya SportPesa, unaweza weka? Tukatae hiyo maneno. Ya pili, tunataka kuambia hii serikali, wazazi wa watoto ambao wanaenda junior high school wawache.
Mheshimiwa Didmus Barasa abolere yalinji rais wi shibala sha Kenya, Mwami Uhuru Kenyatta, niyenyi khumeta busalama bukhumulinda ameterekhu G4S nende KK Security. Lekha khunyole manyishi khurula khuripoti yeru abere maeneo kenako ka Bungoma.
So when President Uhuru Kenyatta was exiting office as president, his head of security is of the rank of Assistant Inspector General of Police. That is the rank of the person manning his security. Now, as we speak today, mpaka jana asubuhi, the escort commander of our President William Ruto is of the rank of Assistant Inspector General. The rank of the escort commander of the former president is also of the rank of Assistant Inspector General of Police. It is not possible. It is not possible. Uhuru Kenyatta was selfish. He abused the office. When he was leaving office as president, he allocated himself extra security more than what the head of state enjoys. So that's why we are saying, Mr. former President, Rafiki yangu Jack, kama unataka security ya ule rafiki yako Uhuru Kenyatta iongezwe, wacha abaki na ile serikali imempatia. Kama anataka kuongeza, aongeze wa G4S na ongeze. Security ya ule rafiki yako Uhuru Kenyatta iongezwe, wacha abaki na ile serikali imempatia. Kama anataka kuongeza, aongeze wa G4S na
Gavana wa Nairobi, Mwami Johnson Sakaja, asangali nukhubola ni Nyasaye yamura khuchisako shibugavana bwa Nairobi. Ameti khubola mireko chibali bariramo chali minyishi nende ivuguvugu ya Azimio. Khali rais wishibala sha Kenya William Ruto shiyakhanyile khuba rais wishibala ishi tawe. Khunyole manyishi khurula khuripoti yeru abere maeneo kaberemo.
We must thank the bishop for the vision that he has, because it is that vision that transforms societies and transforms cities. Where people see a dry and derelict land, you see opportunities and you see God's presence in this community of Ruai. Thank you for that vision. And I just want to add, because we have a vision for the city, and our vision, and every opportunity we get, we speak about that vision. That vision draws from Jeremiah 33. Jeremiah 33:9. And anywhere you see Jerusalem, we say Nairobi. That this city shall be to me a name of joy. Nairobi shall be to him a name of joy, praise, and an honor before all nations. Asante sana kwa kusimama na kanisa. Wewe ulitufunza na ile njia ulipitia, na sisi tulijua ya kwamba kama ingekuwa ati ni binadamu waamue ati nani atakuwa rais, Your Excellency, hatungekuwa hapa. Ile mitego ulikuwa umewekewa, hata mimi ile niliwekewa, mpaka kuambiwa nimefika class 2, mpaka kuambiwa ati, "Oh, Sakaja hawezi kuwa governor na hatakuwa governor." We just used to say it is not by power, not by might, but by the Spirit of the Lord. And that is why we're here. And Your Excellency, we must always remember that despite all those odds, the God who brought us here didn't bring us here just for us to get here. His grace is sufficient to take us through the 5 years, the 10 years, and the next government, Your Excellency. Because he has not retired. He has not gone on a break. He has not changed his mind. He had not made a mistake. He deliberately chose the leadership that we have, Your Excellency. So let us keep praying.
Speaker wa National Assembly, Mwami Wycliffe Masika Wetangula, asabi viongozi khutulisa mpira kwi siasa nukhuwa iserikali ya Kenya Kwanza buyangu bukhukhola ikasi. Lekha khunyole manyishi khurula khuripoti yeru abere maeneo kenako.
Nikiwa Speaker wa National Assembly, nataka kuwaomba wanasiasa wawe mrengo wa Azimio au mrengo wa Kenya Kwanza, kwamba wape Wakenya nafasi wahangaike na shida za maisha. Wazazi wanataka kulipa karo ya watoto, kulisha chakula familia yao na kuleta ajira na pesa mfukoni. Hii mambo ya kuleta maandamano na kura imekwisha haisaidii nchi yetu, na tunaomba wanasiasa watulize boli so that we can concentrate on constructing our country.
Wakenya kama viongozi tutafanya kazi kwa pamoja. Yale mambo ambayo seneta mwenzangu amesema, hiyo maneno tulimaliza na gavana wangu, na tumegundua kuna watu wanajifanyanga ni kanjo na si kanjo. Unajua Kenya hii tumekuwa na wakora wengi, lakini gavana amechukua jukumu ya kuhakikisha wanabiashara mjini Eldoret wamewekwa sawasawa. Kwa hivyo msitie shaka, hiyo mambo hiyo imeisha. Ni mambo ya watu wanataka kutafuta kwa nyumbani. Nafikiri watu waliambiwa bottom up, wakafikiri unaenda kuchukua kwa kila mtu. Lazima utoe jasho.
Been a good leader in Uasin Gishu as a governor, and our people enjoyed your leadership in Uasin Gishu. Last Friday, on 22nd, it was very unfortunate that the current government of Uasin Gishu decided to use the proverbial kanjo officers to intimidate and blackmail the people of the Mulembe Nation in Uasin Gishu. Na mimi nikasema, since you walked a good path and your actions speak louder, like the light and the salt our parish priest has indicated, I think we should join hands and remind the people of Uasin Gishu and the Governor of Uasin Gishu, that we are serving one God, one government, we are in one Kenya, and therefore we must unite this country so that everyone, irrespective of your tribe, your clan, your creed, we all enjoy the fruits of this country. So I know as you come, we will work together to ensure the people of diverse orientation wote wafurahie kwa Wakenya, na vile vile shilingi ambayo wanapata ijenge kanisa la Mungu. Finally, mtuombee sisi wanasiasa, tusiwe tu wa kujitwakatwaka, lakini tuwatetee ninyi wanyonge ili
Mwami Raila Amolo Odinga nende weshie Eugene Wamalwa babolere Rais William Ruto khulekhana ni family ya Mama Ngina Kenyatta khuba ni makhuba karirwao khale khubula khulipa bushuru. Lekha khunyole manyishe khurula khuripoti yeru abere mukhung'ano kubere nende baba.
Mali yake, succession. Hiyo ilikuwa hapo na ilitengenezwa 63 na ikaidhinishwa 69, 1969. Hiyo sheria ambayo ili exempt Mzee Kenyatta's estate. Alafu Nyayo alipochukua baada ya Kenyatta kufa, yeye akaongeza jina yake huko 1981. Sasa ilikuwa Kenyatta Estate na ile ya Nyayo Estate, lakini Wakenya wengine walikuwa wanalipa. Sasa mwaka wa 82, 1982, vijana polepole, 1982 bunge ilipitisha sheria ya kutoa hiyo sheria yote ya kuweka Wakenya wote wawe exempt. Pale tuko sasa, kila Mkenya, sio rais peke yao.